Hii ni taarifa mbaya kwa 234 ambapo tunawazungumzia Nigeria, kwa sababu unaambiwa kwa sasa hivi katika vita inayoendelea kati ya Palestina pia na ndugu zetu wana Israeli, ambapo pia na wao wamekuwa na kivita cha chini kwa chini, basi unaambiwa kwamba kuna ndege ambayo iliweza kutumwa ambayo haikuweza kushuka na ilikuwa inaendeshwa na rubani aliyeweza kupoteza maisha. Unaambiwa na ndege hiyo mpaka sasa hivi ipo na inaelekea na bado haijatengenezewa vile vizuizi katika nchi ambayo inakoelekea kuleta dhoruba na kuweza kuathiri sehemu hiyo, kwa sababu unaambiwa tayari iliweza kufanyiwa kizuizi kwa kupotezewa mwelekeo katika nchi nyingine. Yani kama nikikupa mfano, yani ilikuwa inatoka Palestina kuelekea Israel, basi Israel wao wakapindisha mwelekeo wa ndege hiyo, yani wao waliamini kwamba itageuka itawageuzia wao, bali ikatengenezewa mfumo ikajikuta inaenda katika sehemu ambayo haikufikiriwa, na unaambiwa nchi ambayo iliyotagetiwa inaweza ikafikiwa na dhoruba hiyo, basi ni nchi ya Nigeria, ambapo mpaka sasa hivi pia na wao wapo kwenye majonzi, bado mwafaka haujajulikana na bado haijajulikana, je, itakuwaje? Kwa sababu tayari mambo yameshaanza kuwa mambo mazito, na kama itakuwa ni hivyo, basi unaambiwa kama endapo ndege hiyo itatua, basi tuseme bye bye Nigeria, kama endapo itatua bila ya kuwa na kizuizi chochote. Ila kama uzuizi utafanyika kwa haraka iwezekanavyo, basi madhara yatakuwa ni madogo tu, ila kama hakutokuwa na kizuizi, basi nikufahamishe, unaambiwa madhara ni makubwa kiasi kwamba nchi ya Nigeria inaweza ikasambaratika ndani ya muda mfupi tu.